INI. My name is Temidayo. Karibu sana kwenye hili song, the podcast ya MatataViews. Today nipo na Zuchu, and Zuchu, the hot cake in town. Yeah, ni binti fulani ambaye kiukweli anafanya vizuri sana, na leo tunaizungumza au tunaichambua EP yake ya I Am Zuchu. Yani kuingia tu kwenye game tayari ana EP ambayo imeachiwa Aprili 9, 2020 katikati ya janga la corona. Producer ni Liza Black Beats, Nasda Mocco Genius pia naye alikuwepo kuhakikisha EP inakuwa poa kabisa, inakuwa ya kizazi mno. Yeah. So music genre ni bongo flavor na mduara, lakini mduara uliotumika humu ni vanga. Utanielewa baadaye, kaa vizuri. Yeah. So kwenye intro kabisa tunaanza vizuri kabisa. Kwanza ni kufahamishe EP maana yake ni nini. EP ni kirefu cha extended play, ni mjumuiko wa nyimbo kuanzia 4 mpaka 7 ambao sio album. Unaweza ukaifananisha na album, lakini album haiwezi kuwa na nyimbo chache kiasi hiki. Kwa hivyo mafundi wa muziki wakaamua kuita EP extended play. Yenyewe kwa mara nyingi inakuwa na nyimbo 4 hadi 7, na kwenye I Am Zuchu kuna ngoma 7. Yeah. So mimi kwangu EP ya I Am Zuchu ni kama kitabu kidogo cha hadithi ya mapenzi. Hadithi inayoanza kwa Zuchu akijielezea jinsi alivyoshiba kwenye mapenzi na alivyoshibana na mpenzi wake kwenye wimbo wa Hakuna Kulala. Track namba 1 kabisa. Mara ghafla mapenzi yamemnogea Zuchu, anapumbazika, anaanza kumzingua jamaa kona nyingi sana. Jamaa anaamua kuachana na Zuchu mwenyewe, kwa mapenzi yanakuwa yameishia hapo. Inambidi sasa Zuchu kuanza kuomba msamaha kwa jamaa ili aweze kurudi kwenye hali ya zamani, akijua tayari alikuwa ameshakosea kwenye track namba 2 inayoitwa Nisamehe. Lakini mafanikio hayakuwepo kwa sababu huku na huku msamaha unakataliwa na jamaa anapata mpenzi mpya mzuri kuliko Zuchu. Zuchu anachanganyikiwa, akili inaenda kasi sana kama treni ikifika kwenye mteremko vile, unanielewa vizuri, balaa linakuwa sio balaa. Yeah. Kwenye wimbo wa Kwaru, Zuchu anaelezea jinsi moyo wake ulivyokwaruzika, alivyoukwarua kwa sababu jamaa anapata mpenzi mzuri zaidi ya Zuchu. Track namba 4, Zuchu anaelezea jinsi alivyokutana na mpenzi wake mwingine mpya kabisa, walivyokutana, walivyopeana mikono, walivyotazamana, mapenzi yakaanza kububujika kwenye macho na sura zao zikaonyesha bwana sisi tushapendana, tuamshe. Mapenzi yakawanogea, upendo ukanoga, Zuchu anaona raha kwenye mapenzi. Track namba 5. Unanielewa vizuri, kwa huyu darasa linaongezeka zaidi, anakuwa sometime anapewa darasa la mapenzi, anaambiwa jinsi mapenzi yanavyotakiwa kuwepo, mapenzi yanavyotakiwa kuheshimiwa. Ushanfahamu vizuri. Yeah. Sasa ndani mapenzi yananoga sana, unajua tena Uswahilini maneno mtaani hayaishi. Kuna binti mmoja anaanza kuleta vurugu vurugu tu mtaani, maneno hayamuishi, mauzauza. Zuchu na shoga yake wanamchamba vizuri huyo rafiki. Yeah. Kwenye track namba 6, mauzauza featuring Khadija Kopa, mama yake mzazi na Zuchu. Mtu anachambwa na vanga hadharani, shombo kama yote, maneno ya Kiswahili mengi sana. Baadaye Zuchu baada ya kumaliza michambo anarudi zake ndani, anakutana na mpenzi wake, humu amemshirikisha Mbosso, anaringa, analeta ashua za kimapenzi, anaringa kwa sababu ana upendo, bwana anampenda na yeye anapendwa. So that's, hiyo ndio hadithi fupi ya kitabu cha I Am Zuchu. Mimi siiti EP, naita kitabu chenye hadithi nzuri fupi ya mapenzi. Unaweza ukaichukua ukatengeneza hata short film kama corona ikiisha, lakini nampa idea hii Zuchu anaweza akaamsha nayo akatengeneza short film akaendelea zaidi kujibrand. Okay, my name is Temidayo. Karibu sana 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 kwenye hili song, na kwenye hili song tuna kawaida ya kuchambua ngoma au sometime ni EP kama hivi au album, chochote kile kinachohusiana na kwamba ni muziki na unatakiwa uchambuliwe na mtu aelewe nini maana ya huo muziki ambayo imebeba, na technical part kidogo tunaigusia kwa namna moja au nyingine, ili wewe shabiki uweze kuelewa msanii au mtu unayempenda akiwa anaimba alikuwa anadhamiria nini kuimba kitu fulani, dhima ni nini ya hicho alichokifanya. Yeah. So mimi na wewe tunaenda moja kwa moja kwenye track namba 1. Jina la wimbo linanirudisha nyuma kwa legend wa muziki wa Bongo Flava, Juma Nature. Aliwahi toa ngoma yenye title kama hii, Hakuna Kulala. Umeshanielewa vizuri. Hiyo hapo ambayo sasa hivi unaiweza kuisikiliza.
Hakuna kulala, hakuna kulala, hata kama.
Ninachoamini ni kwamba Zuchu anasikiliza sana muziki wa zamani, kwa sababu Hakuna Kulala ni ngoma iliyotoka miaka ya nyuma sana, kama sio 2002, 2003 hapo, muda mrefu sana. Wengi wetu tulikuwa pengine shuleni na wengine walikuwa tayari watu wazima na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Na utakuja kunielewa vizuri tukifika kwenye wimbo wa Kwaru. Kwa nini nakwambia Zuchu anasikiliza sana muziki wa zamani? Utanielewa vizuri. So Hakuna Kulala ya Zuchu yenyewe ni wimbo wa mapenzi, tena huba full charge kabisa. Huo ndio wimbo ambao ndio jinsi ambavyo ulivyo tofauti na ule wa Juma Nature, ambao Juma Nature wenyewe ulikuwa ni wa kubang. Hakuna kulala kama ulivyoweza kuusikia, hata kama ujala hakuna kulala. Wimbo umetayarishwa na Black Beats akishirikiana na Liza. Yeah. Beat ina maudhui ya dufu. Kama ulienda madrasa basi unanielewa vizuri. Yeah. Kwenye track namba 2 kuna wakati unakuwa na mapenzi au na mpenzi wako, unapendwa hadi unajisahau, unaona hawezi hata kukuacha, yani unajua zile, yani mapenzi yanakuwa yananoga mpaka unajiona bwana, mimi ndo mimi, yani huyu hata nikimkosea nitamuomba msamaha, yataisha na maisha yataendelea, of which unakosea sana. Na ndio kitu kilichomtokea Zuchu. Alipumbazika, akaona anapendwa, hata msamaha ataomba atasamehewa, hakusamehewa. Ikatokea sad story moja ambayo beat pia iliendana vizuri kabisa na aina ya story, na melody pia iliyotumika kwenye wimbo huu iliendana kabisa na aina ya story. Zuchu anaomba msamaha kwenye wimbo huu. Na kitu kingine ambacho kilikuwepo kwenye wimbo huu, lilitumika neno moja ambalo linatamkika ai wewe. Ai wewe ni neno lililowahi kutumika kwenye wimbo mmoja wa Muumini Mwinjuma unaitwa Tunda Special. Hapa ndipo ilikuwa mwanzo kabisa wa matumizi ya neno hili kwenye muziki, na mara nyingi hutumika kwenye settings za mapenzi peke yake. Yani huwezi kulisikia hili neno kwenye maana nyingine au setting yoyote au mazingira yoyote yale, utalisikia kwenye setting ya mapenzi tu. Ai wewe, ndivyo ambavyo alivyoimba Muumini Mwinjuma. Sasa tunaondoka tunakwenda kwenye track namba 3, Kwaru. Hii ni track ambayo Zuchu kwa maneno yake amezungumza kwamba ni wimbo anaoupenda sana, na wakati anauandaa kuna vitu vingi havikukaa sawa. Akampigia simu Mbosso, Mbosso akaenda studio na Mbosso akatoa ufundi wake, akamwambia toa hiki weka kile. Hapa ni jinsi akielezea jinsi ambavyo walivyoutengeneza wimbo huu, msikilize mwenyewe.
Kwaru ni nyimbo ambayo inaongelea maumivu ya mapenzi. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa na love song nyingi, nikawa nakosa heartbreak song. So this one day nikajiweka kwenye kona. Kuna parts ambazo zilikuwa zinanisumbua. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mbosso. Kuna vipande alinisaidia kuvirekebisha. Mbosso nilipompigia simu akaja pale studio akakuta tayari kwa nisharekodi some parts, akaniambia toa hiko weka hiki, toa hiko weka hiki. Kwa mwisho wa siku ilivyotoka, Kwaru ilikuwa ni nyimbo ambayo naipenda kuliko nyimbo zote. Kwa hiyo Kwaru ni nyimbo ambayo inapatikana kwenye EP yangu na inaongelea maudhui ya maumivu katika mapenzi.
Pia kitu kingine ni kwamba naweza sema Zuchu anasikiliza sana muziki wa zamani kama nilivyokuambia hapo kabla. Huu ni wimbo dhamira yake ilikuwa inaendana au inakaribiana sana na wimbo wa Otu Jazz Band ambao inaitwa pia Msondo Ngoma. Huu wimbo uliitwa Tuma. Wimbo huu ni wa miaka ya 2004, muda mrefu kidogo, kama nitakuwa nipo sawa ni 2004. Unaweza kunikumbusha vizuri hapo kwenye comment wimbo wa Tuma ambao walimshirikisha TX Moshi William ulitoka mwaka gani? Yeah. Ukiusikiliza wimbo wa Tuma dakika ya 3 sekunde ya 58, wimbo huu kuna melody ilitumika, na melody hii ndio melody iliyotumika na Zuchu kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 58 kwenye wimbo wake wa Kwaru. Kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba Zuchu alikuwa inspired na wimbo wa Tuma ulioimbwa na O2 Jazz Band wakimshirikisha TX Moshi William uliotoka miaka ya 2004 kama sikosei, 2003, 2004 hapo 2005. Unaweza kunikumbusha vizuri hapo kwenye comment, tukawa tunaenda sawa kabisa. So unaweza kuona ni kwa namna gani Zuchu anasikiliza sana muziki wa zamani akiuleta sasa hivi. Sikiliza hiki kipande ambacho kipo katika huo wimbo wa Tuma, alafu utanielewa. Unaweza ukautafuta huu wimbo wote alafu wewe ukaamini kwamba alikuwa inspired kutoka na huu wimbo. Kwenye huu wimbo humo ndani kuna Kingwendo, utamtaka yuko hapo mjini.
Na najimaliza mina kesha kumuwaza na wewe seka lake jina, oh, jina oh, basi kwa unyonge najikaza niache kulia, maana kwake bahati sina, oh, sina najimaliza mina kesha kumuwaza na wewe seka.
Okay, so hii ni Hili Song kama nilivyokuambia, and as you know, so now tunakwenda kwenye track number 4. Track hii inaitwa Wana. Nimependa ufundi wa uandishi humu ndani na message yake ilikuwa very clear, ikionyesha ni kwamba amepata mpenzi mpya baada ya kumpoteza yule ambaye alikuwa naye before. So ilikuwa very clear. Nimependa beat iliyotumika, it was very fantastic. Ni ngoma ilikuwa ya kwanza kabisa kumtambulisha pia Zuchu kama ulikuwa ufahamu. Ipo trending namba 2 kwa wiki nzima, video yake na viewers zaidi ya milioni 2. You can imagine huyu ni mwanamuziki mpya ambaye ametoka just within few days na anafanya hiki alichokifanya. She is battling na wasanii wakubwa wakubwa kama Alikiba. She is very good. She is the female artist. She's top there. Wana is doing wonders and she's already even mentioned na platform kubwa kama One Africa Music Fest. Utanielewa vizuri. Nenda kwenye page ya One Africa Music Fest utaelewa nini ambacho nakueleza. Kwenye track number 5, Raha. Title yake ni maarufu sana na imetumika na watu wengi sana, hata Marioo kwenye wimbo aliofanya na Black iliweza kuwa ni miongoni mwa title ambazo za ngoma ambazo Marioo zimefanya vizuri sana. So sio kitu kibaya. Kuna watu wengi wanafikiri kwamba msanii kutumia title fulani ya wimbo ambao ulishatumika mwanzoni ni kitu kibaya. Hapana, ni matumizi mazuri ya neno, ni jinsi ambavyo unaendelea kukikuza na kukifanya Kiswahili kiwe maarufu zaidi. Ni sawa sawa na Alikiba alivyotoa wimbo wake wa Dodo. Watu wengi wakaanza kuongea, oh, Dodo imetumika sana, kila mtu Alikiba kaiba. Hajaiba, katumia neno la Kiswahili. Kwani wewe ukisema mambo mambo ulianzisha wewe? Ukitumia neno nakupenda, nakupenda umeianzisha wewe. Mbona maneno yanakuwa mengi sana? Mtu akitumia neno haimaanishi ameiba, anamaanisha anazidi kukuza umaarufu wa zaidi wa lile neno, na Kiswahili kinaendelea kuwa kikubwa na kinafahamika zaidi na zaidi. So big shout out to any artist ambaye anarudia title ya wimbo fulani kutumia kwake, ni kitu kizuri. Hata Diamond kwenye Jeje alitumia hivyo, Moyo Wangu alitumia. So ni kitu cha kawaida kabisa. Embu ondoa hiyo mindset. So tuko vizuri hadi hapo. Kwenye wimbo huu pia, track namba 5, kitu kingine ambacho nimekipenda ni vile ambavyo amewasilisha tu message yake ya mapenzi. Ametumia sana maneno ambayo huwezi kuyadhania kwenye mahusiano au kwenye mambo ya mapenzi, lakini yeye ameyatumia na yakafanya kazi. Mfano neno mashuti. Ukisikia neno mashuti, akili yako mara ya kwanza kabisa itawaza mpira, kwa sababu kwenye mpira ndo kuna mashuti. Lakini yeye amelichukua neno mashuti, yes, akalileta kwenye nadharia ya muziki, amini kimapenzi, na ikafanya kazi. Huu ni uandishi maarufu sana wa Mbosso. Ukisikiliza sana ngoma nyingi za Mbosso, ndio kawaida yake. Anatumia neno ambalo, mfano labda kwenye wimbo wake wa Tamba alitumia neno la nguru usimtoe chumvi ndio ladha yake. Nguru usimtoe chumvi ndio ladha yake. Hapo ukiangalia huwezi yaani unamtamkaje nguru kwenye mapenzi, lakini yeye alitumia akalileta kwenye setting ya mapenzi na likafit. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Zuchu anakaa karibu sana na Mbosso, pengine kuna vitu viwili vitatu anamsikiliza, ameshafanya covers pia nyingi za Mbosso. So in one way or another ni kitu kizuri kuwa inspired na mwenzako, na especially mkiwa kwenye kampuni moja na mnafanya kazi moja, inaonyesha ni kwa namna gani mnakubaliana ninyi kwa ninyi na mnataka kwa namna moja au nyingine kukuza muziki wenu uendelee kwenda mbali zaidi. Tuende kwenye track number 6. Track number 6 amemshirikisha moja ya msanii nguli na mwenye heshima kubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa taarab Tanzania, lakini pia kwenye mduara, Khadija Kopa Omar. Huyu ni mama mzazi wa Zuchu mwenyewe. Kwenye wimbo huu bwana, jamaa mmoja anaitwa Mocco Genius amekaa humo, ametulia kabisa, unyama mwingi mno. I like the way Mocco Genius amefanya humu ndani. Ni mduara ambao style yake ni vanga. Yes, nikisema vanga ndio hiyo beat unayoisikia, the way muziki ulivyopigwa huo. Huo ni muziki maarufu wa pwani na ni muziki maarufu wa pwani ya Tanga, Tanga, Bagamoyo, Lakini pia ukienda Kuzaramuni zaidi ambako ndo Wazaramo, Kisarawe, Kisarawe, vanga ndipo lilipotokea. Hatari mambo hayo. So hiyo ni track number 6. I love the way the beat was composed. Nimependa muziki jinsi ulivyotengenezwa, nimependa kila kitu, uandishi, jinsi walivyoweza kutumia maneno ya Kiswahili, mfano mauzauza, timbwili, mitaala, mwali, kigego na mengine mengi.
Yaliyotumika yameonyesha ni kwa namna gani Uswahili wetu umewakilishwa, umeendana na muziki na umeonyesha asili ya pwani. Tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine, hapa imetangazwa culture ya Kitanzania, culture ya Kiswahili, culture ya Kibantu. Naitwa Temidayo. Kaa vizuri kabisa kwenye track number 7. Mimi naweza nikasema sina comment nyingi sana kwenye hii ngoma kwa sababu mafundi walikutana, unanielewa vizuri. Watoto wa pwani wawili walikutana, wakawekana barazani, wakaonyeshana ufundi kwa sababu wote walikuwa mafundi. Sijui nani alikuwa mshindi. Nachokuomba ni sasa hivi nenda kwenye comments hapo chini, alafu uniambie kwa mawazo yako. Ukisikiliza track number 7 Ashua, Zuchu featuring Mbosso, niambie nani alikuwa fundi zaidi. Mbosso alianza, alafu verse ya pili akaja akamaliza Zuchu. Ashua, moja ya ngoma kali sana. You would really like it. Ni miongoni mwa ngoma zenye viewers nyingi actually kwenye EP yake, na hata performance yake ilikuwa poa, ilikuwa pia nzuri sana. So kwa kufunga, Zuchu, Mbosso, Khadija Kopa, naweza kusema kwa namna moja au nyingine wamefuata sheria zote za uandishi, vina vimeonekana. Zuchu alienda mbali zaidi kwenye verse yake moja, mistari 4 hadi 5 alikuwa anaweka vina vinavyofanana, which was very good. Mara nyingi uandishi unaonekanaga kwenye mashairi zaidi kuliko kwenye nyimbo zetu hizi za Bongo Flava. Tunaelewana vizuri. Yeah. So much respect sana kwa Black Beats, Mocco Genius, Nasda, Liza. Was a fantastic EP. I love the way my producer wameungana wakakaa pamoja wakatengeneza hicho kitu. Yani kila producer, yani ule muunganiko wa wale maproducers wa kutengeneza hiyo kazi, EP moja imekuwa debut moja nzuri sana. Zuchu ametoka kuwa mdogo mpaka kuwa mkubwa. Ukimsikiliza haraka haraka Zuchu na ukiangalia namba zake zinavyoumiza ubongo, zinavyofikirisha, kama vile yupo kwenye game na miaka 5, unaweza ukahisi kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Wakati Michael Jackson anatoka kwenye Jackson 5, kipindi kile lipo kwenye lile kundi, ulikuwa unamsikiliza kabisa, unaona kabisa huyu hiki si kipaji cha kawaida. Wakati Chris Brown anatoka, Usher Raymond alivyomsikia kwa mara ya kwanza Chris Brown akasema no, hiki si kipaji cha kawaida, huyu ni next superstar, huyu ni next Michael Jackson wa muziki duniani. Na kweli ndicho ambacho kilikuja kutokea miaka zaidi ya 20 baadaye. So mimi najaribu tu na au nasema namtabiria baada ya miaka 3 Zuchu ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika. Take it or leave it, just the way like that. Alafu nikupe off the record, kuna watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Nandy amemsupport Zuchu. Nandy kamsupport Zuchu kwa sababu wakati wanaanza safari yao ya muziki kwenda kushiriki Techno on the Stage, Zuchu alikuwa miongoni mwa washiriki wa Techno on the Stage, ambapo pia Nandy alikuwa mmojawapo wa washiriki wa Techno on the Stage. Kwa hiyo wote waliwahi kwenda pale, ambao walikuwa judged na msanii kama kutoka Nigeria, dada yetu Yemi Alade, msanii kutoka Nigeria ambaye pia alikuwa ni judge kwenye Techno on the Stage. Kwa hiyo unaweza kuona tangu kuanzia kule walianza pamoja, na ndio maana hata Nandy akaamua kumpost kwa sababu ni shoga yake, ni marafiki, so they share that love na wanasapotiana kama wanawake, kwa sababu mara nyingi inasemekana kwamba wanawake wasapotiane, but the good thing is she's there and she's doing wonders. I'm so proud of her and sikuona kosa sana mimi kwenye hii kitu, sikuona kosa. Sijui kama wewe umeona kosa, unaweza ukatuambia hapo kwenye comments. Ni vizuri zaidi kila mtu kutoa maoni yake, kwa sababu nchi yetu ni freedom of speech. So shuka hapo chini, toa mawazo yako. Kama unahisi kuna kitu sisi pia tulikosea au mimi nilikosea Temidayo, tafadhali nifahamishe hapo kwenye comment, ili baadaye tutakapokuja kutoa uchambuzi mwingine wa hili song nyingine, basi iwe poa na iwe safi kabisa na iendelee kukuza muziki wetu. EP ya I Am Zuchu inapatikana kwenye digital platform zote. Unaweza ukaenda sasa hivi ukaisikiliza, imeshasikilizwa na watu zaidi ya milioni 5. Hakikisha nawe unakuwa miongoni mwa watu wa milioni 5. Sikiliza EP au download EP ya Zuchu kwenye platform zinazotangazwa na Wasafi wenyewe. Usisikilize au usidownload EP ya Zuchu kwenye platform nyingine yoyote ambayo wao hawaitangazi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo hakikisha unasikiliza kwa kumsupport, kwa sababu kufanya hivyo unakuza sanaa ya muziki wa Tanzania, unakuza hali ya kiuchumi ya kwake yeye, lakini pia yeye anavyogenerate pesa analipa kodi, kodi ambayo inarudi kwa Watanzania wengine, kwa mfano kujenga hospitali, barabara na vitu vingine vyote. So bless up, endelea kuenjoy muziki mzuri na kusihi sana endelea kusubscribe kila wakati MatataViews ili tuendelee kuwa pamoja. Hii ni hili song. Mimi naitwa Temidayo, TheRealTemidayo kwenye Instagram, The MatataViews kwenye Instagram, tufuate pale pia kwenye Twitter, kote huko. Subscribe, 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 share, comment, like. I love you so much guys. I really, really, really love you, and let's keep supporting good music alive.